Namshukuru Mungu, namshukuru sana Mwenyezi Mungu kupata nguvu, kupata afya ya kuja kujumuika na ndugu yangu, producer yangu. Tuna zaidi ya miaka 6 au 7 sasa hivi tunashirikiana kwenye kazi za pamoja, na Mungu atujalia kuanzia mwaka 2018 ndio tulianza kupata hiyo nafasi kubwa sana katika safari yetu ya muziki. Kwa kuwepo hapa, kujumuika naye, kushirikiana naye ni kitu kikubwa sana, ni kitu kikubwa sana.
Okay. Sawa. Tofauti na kufanya kazi hivi muda mrefu mnafanya kazi wote, au sio? Hatujai kuona hata siku moja ukimpa collab na msanii mkubwa kabisa hata wa nje.
Kwa sababu bado sikuwa kwenye hiyo system ya makolabo, mimi nilikuwa nipo kwenye kuapprove watu kwamba na kazi nyingi, pia niko talented. Unajua mwanzoni kipindi natoka watu wengi walikuwa hawana uhakika na hawakuwa na uhakika na uwepo wangu Wasafi. Kwa hiyo baada ya kutambulishwa ikabidi niendelee kwanza kuapprove watu kwamba nina uwezo kiasi gani, waniamini ili mambo mengine yaje. Unajua ukianza collab tu unaonekana kama wewe umesaidiwa. Sio, unanielewa? Yaani ukianza tu ghafla umeingia na collab unaonekana umesaidiwa. Ila ukianza tu wewe mwenyewe kama mwenyewe inakupa heshima yake na nafasi yake pia kubwa tu.
Kipi cha kumwambia Mocco siku yake hii ya leo? Amekuwa ni producer ambaye ameshiriki kwa kiasi kikubwa sana kutengeneza hit za MBOSSO.
Mimi namtakia maisha marefu, maisha marefu sana. Mwenyezi Mungu amjalie wingi wa rehema na riziki nyingi sana zipanuke, magoma yaende. Nafurahi mimi mwenyewe leo. Kwa nini nafurahi? Kwa sababu leo siku yake ya kuzaliwa, lakini pia nimetoa video wimbo wetu ambao nimefanya naye haijakaa sawa. Kwa ni sawa sana nasherehekea naye birthday kwenye siku moja. Mimi nafurahia kutoa video yetu ambao wimbo nimeshirikiana naye kama producer. Kwa ni birthday yake, pia ni siku ya kutoa video yetu.
Sasa mbali na zile session ambazo ulikuwa ukilipia, ni ngoma ambazo zimetengeneza faida kubwa pia kwako. Kuna lolote ambalo umelitengeneza au umetenga kwa ajili special kwa ajili ya Mocco?
Nikisema kwa leo nina kitu kikubwa nataka nimfanyie Mocco, nitadanganya. Ila na imani ana kitu changu kikubwa ambacho tayari kipo kwa ajili yake. Ila sitapenda nyinyi mkishuhudia kwa sababu mimi sio mtu wa hivyo vitu kivile yani.
Video ya Sawa kuchelewa, nini sababu hasa?
Haijachelewa, ndio ilikuwa ratiba yake ije hivyo.
Okay.
Kwa sababu tulikuwa kwenye mwezi wa Ramadhani. Ilitakiwa itoke Ramadhani actually, lakini tukaona hapana, isitoke kipindi hichi, hata tusogeze mbele. Kwa sababu ilitakiwa kwanza ije quarantine.
Sawa.
Sijui unanielewa. Kwa hiyo sio kama imechelewa, program ndio zilikuwa zinataka iende kwa wakati huo.
Kauli ya MBOSSO ni ipi mara baada ya Diamond kutajwa na Billboard kama msanii ambaye watu wanapaswa kumwangalia au wasanii wenzake wanapaswa kumwangalia kama mmoja wa wasanii ambao wanafanya vizuri kwenye YouTube?
Diamond ni role model. Kwa mtu yote ambaye anahitaji kwenda kwenye mafanikio kwa njia yoyote, lazima utamwangalia. Mtu ana recording label, ana majumba sijui South Africa, ana radio stations, ana wasanii wanaofanya vizuri wakubwa wakubwa. Mmoja wa wasanii wake saizi amemzunguka na mic hapa mnamuoji. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana. Na isitoshe media yake moja hapo ipo hapa hapa Wasafi pia inafanya interview. Yeye yeah, pembeni yangu namuona bwana Mchaga. Kwa hiyo ni msanii mkubwa, kwa hiyo ni role model. Vijana wengi ambao sasa hivi tunakuwa kwenye industry tunamwangalia yeye, na pengine sio mimi tu, watu tofauti tofauti kutoka kwenye career tofauti tofauti wanamwangalia yeye ili kuziona safari za kesho na kesho kutwa kwenye safari zetu za muziki.
Sawa, inakupa picha gani wewe na unajiona wapi pia kama MBOSSO?
Awali nilikuwa na mashaka sana na safari yangu ya muziki kwa sababu nilikuwa natamani kuwa karibu na mtu ambaye nampenda kama brother, kama role model, lakini sikuwa napata opportunity.
Okay.
Ila this time tupo karibu sana. Nikizungumzia awali, kipindi naanza kuimba muziki, nilikuwa napenda sana anavyofanya Diamond, natamani siku moja nipate nafasi ya kukaa naye karibu, anishauri niwe msanii wake. Kwa hiyo this time nimekuwa msanii wake. Kwa hiyo nina imani na matumaini makubwa sana kwamba anapoelekea yeye au alipopita yeye, na mimi nitapita ili kuendelea na safari yangu. Yeah.
Okay. MBOSSO, miaka 6 kuwa na ushikaji na Mocco Genius sio kitu kidogo. Mimi nilishawahi kupata nafasi ya kupiga story na Mocco Genius, akaniambia MBOSSO mimi ni mshikaji wangu sana.
Ndio.
Ni mtu ambaye anaweza hata kawa amesafiri ameenda nje kupiga kazi na akirudi nini anarudi na mzigo mzito nini, anakuambia bwana Mocco, nimekubless bwana, matunda haya hapa, tumeenda kupiga show, tumepata matunda haya. Ukaribu wako na Mocco mbali na kufanya kazi upoje? Kuna vitu ambavyo unamshirikisha vya kimaisha mbali na kazi ambayo inawakutanisha ninyi wawili?
Mimi na Mocco kilichotukutanisha ni muziki. Yeye ni producer, mimi ni mwanamuziki. Lakini safari moja huanzisha nyingine, wahenga wanatuambia. Baada ya kuanza kufanya kazi mimi na yeye, nakumbuka ilikuwa Sinza, sikumbuki ilikuwa ni mwaka gani exactly, ila nakumbuka ilikuwa Sinza upande wa juu kule. Mori sikosei. Zamani sana kipindi tulikuwa ya Moto Band. Nafikiri kabla hata ya Moto Band. Kwa tulikuwa tunakutana, tunarekodi magoma hivyo hivyo, ikaenda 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 mpaka Moto kuzaliwa. Kwa hiyo urafiki wetu kwenye kufanya kazi Ukatutengenezea ushikaji, tukawa ndugu. Mimi leo nilikuwa na ratiba nyingi sana, niko na kwenye project zangu za kushoot na kazi kama 4 na shoot. Kwa moja ya kazi nilikuwa na shoot usiku wa leo na director Kenny. Sijui unanielewa. Lakini nimeamua kucancel ili nije nimsupport bro, tuwe pamoja, tufurahi pamoja. Baada hapo maisha mengine yataendelea. Ingekuwa ni kitu kibaya sana kama nisingekuja hapa. Na imani hata hilo lingekuwa swali kubwa sana ambalo ningekutana nalo siku za usoni. Kwa nini haukuja kwenye birthday ya Moko? Yeah.
MBOSSO, leo hii hapa ni birthday ya Moko, lakini pia amezindua studio yake mpya Imagination Sounds. Wewe ni msanii mkubwa, una mafanikio makubwa ambayo watu wanayaona pia na vitu unavyovimiliki.
Amna, mimi na mafanikio ya kawaida.
Yes, una mafanikio ya kawaida saa as you say that.
Kunipa mafanikio makubwa ya kupigwa mapanga bure.
Young and rich.
Okay. Sasa nataka kufahamu kwa nini ngumu kwa MBOSSO kumuona labda anamiliki studio yake ili kuepusha ule usumbufu, labda una idea mpaka ukimbie umpigie Moko labda na session na mtu.
Napenda na natamani sana, lakini mimi ni mtu ambaye sitaki kufanya kitu kama sina kitu. Nikisema sitaki kufanya kitu bila kuwa na kitu, natamani na production yangu, lakini nataka kwanza nipate mtu wa uhakika ambaye ataweza kusimamia hivyo vitu vyangu. Nitajisikia vibaya invest hela potea. Magumu sana bro. Kwa natamani nione hela yangu ikiwa inazunguka vizuri, inaenda kuwasaidia na wengine. Maanake kama naamua kumweka producer ambaye ana uchungu pia na kazi, simamizi kama secretary kama nini, yani kama ofisi, basi wakae watu serious ambao wanajua wataleta mzuri wa hela. So leo hii eti ni invest alafu kesho na kesho kutwa nianze kutoa michozi. Mzee wangu mimi naipenda hela vibaya kwa sababu imenitesa sana.
Hii issue ya CORNA kwa kuwe MBOSSO imekupotezea kama milioni ngapi hivi kwa estimation?
Hamna, ila imenilia muda, imenilia hela, ila siwezi kusema eti mahela kibao.
Bookings zilikuwa za kutosha?
Naam?
Bookings zilikuwa za kutosha?
Ya bookings zilikuwa nyingi bro. Nilikuwa na show kuanzia mwezi wa 4 mpaka mwezi wa 6 Ufaransa. Nilikuwa natakiwa nikafanye show kule Europe tour nyingine ya mwaka huu, lakini nilikuwa natakiwa ni Ufaransa. Nilikuwa natakiwa nifanye show Marseille, Paris. Kuna miji kama mitatu mingine kidogo migumu migumu inanichanganya. Sijui nienda Bordeaux, sijui wapi. Kuna miji mingine inanichanganya. Lille pia nitakiwa niende huko. So kutokana na CORNA sikuweza kwenda. Kwa hiyo inabidi isogezwe mbele. Mwanzoni wakaniambia itakuwa mwezi wa 10. Kwa hiyo najaribu kusikilizia tuone kama mwezi wa 10 itawezekana. Ikishindikana mchongo utarudi.
Chongo darudi.
Ni hela nyingi bro. Kwa hapo kibinadamu tayari nimepoteza riziki kubwa. Mimi, ofisi, familia, kwa namna moja au nyingine kwenye maisha yangu ya kila siku tayari riziki imepotea hapo. Yeah.
Okay, MBOSSO, share na sisi experience jinsi ambavyo siku ambayo umetumiwa beat ya QUARANTINE, kwa sababu ilikuwa sio type zako zile mzee wangu, yani ilikuwaje siku umetumiwa beat ya QUARANTINE?
Kabisa, kabisa. Sikutumiwa, mimi nilienda studio. Actually mimi ndo nilikuwa msanii wa kwanza kwa studio, ni kwa mimi na Diamond. Kwa tukawa tunasikiliza beat, wananiambia mdogo wangu na idea iko hivi na hivi na hivi. Nataka tuimbe wote, mimi, wewe, Queen Darleen, ZUCHU, Lava Lava, Rayvanny. Itatusaidia sana wasanii wote wa WCB. Kwa tunatakiwa tuimbeje? Mi mara nyingi naimbaga vitu sana serious. Yaani mimi napenda sana uandishi wangu na kuongea sana serious. Akaniambia cha kwanza humu hautakiwi serious, kunatakiwa makuzi. QUARANTINE nyimbo fulani ya furaha, ya kucheza, kudance, yaenda kama mieyusho. Tuonyeshe mieyusho ambayo mara nyingi wewe ukiwa kusako QUARANTINE kwako nyumbani unafanya kitu gani? Okay, nikiwa home nafanya kitu gani? Kwa hiyo nikaonyesha vitu ambavyo navifanya nikiwa nyumbani ndo vile. Sio, umenielewa? Na mimi so pengine ni mimi. Hata watu ambao wanaangalia ile video, kuna baadhi ya watu pia ndo wako vile wakiwa nyumbani kwao. Yeah.
Okay, comment zimekuwa nyingi sana, ZUCHU kama umewafunika hivi, kwa hiyo inakudisappoint kwa namna moja ama nyingine?
Hapana, mimi sipogo huo upande. Mimi ni mtu mmoja napenda sana hatua, stage, mafanikio ya kila mtu. ZUCHU kapokelewa vizuri sana. Yaani mmoja wa wasanii ambao amepokelewa vizuri ni ZUCHU. Alafu kingine watu wengi walikuwa wanaamini ZUCHU ni mwimbaji nyimbo fulani hivi kama taarabu, Arabic fulani. Kwa hiyo mule aliwa prove what wrong. Ndio maana kila mtu kaona ZUCHU humo kaua, kwa sababu aliweza kuwa prove what wrong. Wasiamini kwamba eti anaimba muziki fulani tu.
MBOSSO anatajwa ni moja kati ya wasanii ambao wanaogopa sana drama za mitandaoni au na watu kwa namna moja ama nyingine.
Yeah, mimi muoga kusema ukweli.
Why?
I don't know why, but naogopa.
Hivi skendo gani ishakuumiza sana kichwa yani ukasema da, why inatokea kitu kama hichi, au mtu aliyefanya hivyo ukampigia simu kaambia sitaki ya mambo, unajua mimi sipendi masuala ya skendo?
Kuonekana nimeenda kwenye msiba wa Martha afu kutafuta kiki. Ilinikata sana. Sijui unanielewa. Yeah, sio la kucheka. Yaani alichekesha. Nilijisikia vibaya sana. Nilienda tu kwa upendo na mapenzi kwenda kumzika mwenzangu, lakini badala yake nikaonekana eti nimeenda kufuata kiki. Yeah, kwa nilimwachia Mungu hiyo. Yeah. Mimi nafikiri tuko sawa. Asanteni sana.